Ya Kenya kuorodheshwa katika nafasi ya nne miongoni mwa mataifa yanayoongoza kwa ufisadi, Wakenya mbalimbali wameelezea hisia zao kuhusiana na swala hili, baadhi yao wakipinga yaliyomo kwenye ripoti hiyo, huku wengine wakieleza kusikitishwa kwao na namna ufisadi ulivyokita mizizi miongoni mwa Wakenya wenyewe. Wenyeji wa mkoa wa Kati wanasema kwamba ufisadi katika eneo hili umejikita katika sekta za kama vile za utoaji wa leseni za vilabu na vyeti vya umiliki wa mashamba.
Kwa kuwa Kenya imeorodheshwa miongoni mwa nchi zinazoongoza katika ufisadi katika eneo la kati, tulitaka kujua iwapo Wakenya kutoka pembe hii ya nchi wanakubaliana na ripoti hiyo ya Transparency International.
Nimeshangaa kusikia ya kwamba Kenya tumeorodheshwa katika mataifa ambayo yameongoza kwa ufisadi.
Kenya imepiga hatua kubwa, na tunapopiga hatua kubwa hatukubaliki.
Corruption bado iko, lakini tunaweza sema sio at those very very high levels.
Katika eneo la kati, kwa mujibu wa wakazi tuliozungumza nao, ulaji wa hongo umejikita katika sekta zinazohusiana moja kwa moja na wakazi wa kati kama vile masuala ya ardhi na leseni za vilabu.
Wakati mambo mengine kama baa ambazo hata mchana wakati zinahitajiwa kuwa zimefungwa kama Nyeri hapa, hata karibu hapa tunaongea kuna klabu ambacho kimefunguliwa saa hii.
Idara ya mahakama iliyotajwa katika ripoti hiyo ya TI kama mojawapo ya idara tano kuu zinazoongoza katika ulaji wa mlungula.
Mimi nikiendesha gari yangu nisimamishwe na polisi, iwe pengine niko na kosa fulani, niwe nampatia 500, lakini nikienda kwa koti nitapigwa faini ya 10,000 and of course the attendant inconvenience. What is easy to do? You give out the 500 shillings, because the judicial system itself is not fair.
Ukiangalia unakuta kesi zinakaa sana.
Files are still missing, court clerks are still corrupt and prosecutors hakujafanywa vetting.
Sawia na idara ya polisi, hususan idara ya trafiki.
Madriver wakiwa na shida kwa magari sasa wanaanza kuhoga polisi.
Bursary most of the time zinapatiwa watu ambao wanajuana.
Ushirikiano baina ya Wakenya umetajwa kama mojawapo ya suluhisho zinazohitajika na kufutiliwa mbali kwa ukabila.
Katika yale mabaraza yetu ya hapa ya makaunti zote, kama ni Kisumu wachukua Wakikuyu kama watano wanaongeza pale, kama ni hapa Nyeri pia watu kama 10. Isiyo ile ofisi yazungumza lugha moja, Kizungu, kama ni Kikuyu Kikuyu, kama ni Kijaluo ati ni Kijaluo. Hapana, tuwe mchanganyiko.
Kama serikali ikijaribu kusawazisha bei ya bidhaa ambapo kila mtu anaweza kununua chochote anachotaka, bila shaka corruption itakwisha.
Ni ripoti ambayo imepokewa kwa mseto wa hisia hususan hapa katika eneo la kati, na wale ambao tumezungumza nao, jibu ambalo linajitokeza wima ni kuwa itahitajika kwa idara zote husika pamoja na Wakenya wenyewe kushirikiana ili kuweza kudhibiti tatizo hili la ulaji wa hongo. Carol Nderi, KTN, nikiwa hapa katika kaunti ya Nyeri.